Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino na huu ni mrengo wa kisiasa. Hapa ndipo pale ambapo nakuelezea yale mambo ambayo yanafanyika kuanzia county mpaka kuanzia national government tukienda mpaka kule county government, na yametendeka, ni nani ameyatenda, yamefanyika kwa muda gani na ni nini ambacho kimesababisha mambo kama hayo yakafanyika. Sasa mtazamaji, ningeanza na kuuliza hivi, lakini kabla ya hapo ningependa nikuambia kwamba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, ili ubonyeze alama ya subscription. Wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka, inakuwa virahisi kwako kuupata mtazamaji. Na vile vile ningependa kusema shukrani za dhati sana kwa wale watu wangu, wale watu ambao tayari washaungana na familia hii. Kuna wale watu ambao wako kule upande wa Dubai, diaspora, asanteni sana. Kuna wale wako Turkey, kuna wale ambao wako Tokyo, Japan, kuna wale watu ambao wako Dubai, pale pote pale ambapo ulipo, nasema ni asante sana. Mungu azidi kukubariki. Na mtazamaji, usikose kutazama Bonita Media na mambo itakuwa sawa tena zaidi. Sasa mtazamaji, niseme hivi ya kwamba nahisia kwamba William Samoei Ruto amejaribia kwa muda sana sana tena zaidi, na hapa penye pamefika haitakuwa virahisi kwake kureverse kile ambacho kimefanyika, kwa sababu huyu jamaa ambaye anaitwa Farouk Kibet. Farouk Kibet amekuwa PA wa William Samoei Ruto, ni PA wa William Samoei Ruto. Sijui amekuwa PA wake kwa muda gani, lakini amekuwa PA wa Ruto kwa muda sana. So Farouk Kibet ameserve kama PA wa William Samoei Ruto kwa muda. Like I think he has been in that office since William Ruto became the deputy president. Akaja akawa rais, sasa yeye bado ndio yeye tu bado ndiye PA wake. Lakini mtazamaji, niulize hivi, kazi ya PA ni nini? Kwa sababu ni kama watu kama kina Eva Mawia mnaweza mkanieleza, kwa sababu I think nyinyi ndio mmefanya kazi kama hiyo. Watu kama kina Billion nyinyi ndio mnaelewa mambo ya kazi ya pengine kazi ya PA ni nini. Waweza ukanieleza, yani personal assistant kazi yake ni nini? Watu kama kina Simi mnaweza mkaniambia, kwa sababu I think nyinyi ndio mnaelewa mambo na PA. Mnaelewa kazi mambo ya PA. Eunice, kama unaelewa tafadhali naomba uniambie, kwa sababu ni kama mimi mwenyewe sielewi kazi ya PA ni nini. Kazi ya PA ni kumsaidia kuwa msaidizi wake wa karibu sana wa mdosi wako. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Farouk, nina maswali mawili matatu ambayo ningependa kuuliza, kwa sababu kila wakati nasikia Farouk Kibet akizungumza, akienda mahali anazungumza na anapewa nafasi anazungumza. Ifikapo mwaka wa 2027, mtazamaji, waona sisi kama hatutachukua jukumu la kuchukua kura za hawa wazazi wetu tuyafiche, tutarudi tu kwa ile shimo ambayo tumekuwa, na bado tunazidi tu kulia tukisema kwamba William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, hii serikali, kwa sababu we didn't take action. We had the opportunity to do what was right, but we didn't do it. You have the opportunity right now to make decisions coming 2027, clear mind to make right decisions coming 2027, lakini you are not doing them. Hauyafanyi kabisa. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu iwapo Farouk Kibet huyu jamaa anaweza akazungumza na ana convince wa mama na anawaambia kwamba iwapo mtasikia mtu kama Rigathi Gachagua anazungumza, switch off television yako, kwa sababu hamtaki kusikia Rigathi Gachagua. Mtazamaji, ina make sense?
Sisi tutaweza kujenga mashinani, taifa itasimama, si ndio? Hatuwezi kujenga tu Nairobi, kujenga Eldoret, kujenga Kakamega town, kujenga Kitale town, mpaka tuje mashinani mali mwananchi yuko, na hapo ndio ndipo. Mimi nataka swali ya pili kuwauliza wamama, nyinyi mungependa tuendeshe ukabila? Mimi nataka kusikia sauti zenu, mnataka tuendeshe ukabila? Sisi tunasema ukabila iweze kushindwa na ishindwe siku zote, na tunasema kwa pamoja, shetani afanye namna gani? Yule anazungumza maneno ya vitina tangu asubuhi mpaka jioni, amewahi kukuja Sango? Mlimuona kweli?
Sasa mkiona yeye kwa TV una switch off TV kwa sababu sisi hatutaki viti. Hebu fanya namna hii, switch off TV. Mkiona yeye kwa TV mnafanyaje? Wamama ya Sango wanasema riswa.
Alafu kitu ambacho kinaniuma ni kwamba utasikia wanawake wanapiga makofi nyuma. Wanashangilia. Wamama wanashangilia. Na hisia kwamba huyu jamaa, like, why should you talk about politics? You are not a politician. Politics is not in your blood. Wewe umejikuta kwa ofisi ya rais. Mbona usifanye kile ambacho kimekufanya ukakuwa hapo? Mbona uingiane na watu wengine, mara sijui nini imefanyika, mara sijui bla bla bla, mara sijui nani amefanya hii, mambo mengi ambayo hayastahili mtazamaji. Kwa nini? Sasa mimi naomba tu William Samoei Ruto, ile wakati ambapo utarudi Kenya kutoka China ama Rome, pale, kule ambako umeenda, kwa sababu nimeona mlikuwa na Wetangula kule Rome, kile ambacho unaweza ukanifanyia Rais William Ruto, uzungumze na Farouk Kibet kwa sababu anaenda sana. Huyu Farouk Kibet mmoja ndio alikuwa alipiga Kindiki kofi. Huyu Farouk Kibet mmoja ndiye akamsukuma Mbadi. Huyu Farouk mmoja ndiye alimsukuma Mbarire, Cecilia Mbarire. Huyo ni chairlady wa UDA. Bado anapewa nafasi, anatumwa aende. Alafu nasikia anasema kwamba nimekuja kwa niaba ya rais kwa sababu angeweza kufika. So kama rais angeweza kufika, mbona asitume Kithure Kindiki? Ama Kithure Kindiki amekuwa flower girl yenye kuna pale ambapo hatumwi. Sasa alikuwa anataka kuwa naibu. Mbona sasa sifanye kazi ambayo naibu wa rais anapaswa kufanya? Mbona aache nafasi, aache watu kama kina Farouk Kibet nafasi ya kufanya kazi, kazi ambayo yeye mwenyewe ndo anapaswa kufanya? Like, who gave Farouk Kibet the guards? Moja hapo ndo nashindwa. Who gave Farouk Kibet the guards to be talking about politics, like to be abusing other politicians? Yet he's not even a politician. Hajai jitokeza anasema kwamba yeye ni mwanasiasa, lakini unakuja anapata kwamba yeye ndiye ako na mdomo, anatusi wale wanasiasa, anatusi wale watu ambao wako hapo kama wanasiasa, mtazamaji. Jambo ambalo linauma, linauma sana. Ukiona mtu ambaye hakumaliza shule akitusi mtu ambaye alienda shule na akamaliza, akasomea kosi yake, akamaliza, pengine ni lawyer, anafanya tu mambo yake. Unaona huyu mtu anamtusi. Ni jambo mbaya sana mtazamaji. Sasa mimi kivimi ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni, huyu niambie maoni yako ni gani. Je, wewe unahisia kwamba huyu Farouk Kibet, like Farouk Kibet ni nani kwake William Samoei Ruto kama sio PA? Kwa sababu mimi kwangu najua ni PA. So pengine kwako kuna jinsi ambavyo unamjua tofauti na jinsi ambavyo unamjua. Waweza ukaniambia hapo kwenye sehemu uone kwamba Farouk Kibet, who is Farouk Kibet according to you? Who is Farouk Kibet? Mtazamaji, ningeomba tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.